Wapendwa na familia ya Mungu, kalenda ya liturujia ya kila mwaka huonesha kila tarehe 14 mwezi Mei hufanya sikukuu ya Mtakatifu Matias Mtume. Yeye alikuwa mmoja wa wanafuasi wake 72 wa Bwana wetu Yesu Kristo. Akiwa mfuasi wa Yesu Kristo, Matias aliyasikiliza mafundisho ya Yesu. Alikuwa shahidi wa matendo ya Bwana wetu Yesu Kristo na ufufuko wake. Hata siku Yesu alipokaribia kupaa winguni, Matias alirejea Yerusalemu pamoja na mitume na Bikira Maria. Walikuwa Yerusalemu wakingojea Roho Mtakatifu awashukie, awaangaze na wathibitishe katika utume wao. Walipokuwa wamekusanyika pamoja kabla ya Pentekoste, Mtume Petro alishika shughuli ya usimamizi alizoaminishwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Akawaeleza mitume wenzake kwamba kuna umuhimu wa kufanya uchaguzi ili kuziba nafasi iliyoachwa wazi na Yuda msaliti ambaye tayari alikuwa amejinyonga. Kwa mujibu wa Mtume Petro, Bwana wetu Yesu Kristo aliweka mitume 12, hivyo idadi hiyo haikutakiwa ipungue, lazima iwe timamu, ilinganishwe na hesabu ya mababu wa kale waliokuwa 12 pia. Basi wateua wafuasi wawili, Joseph Barsabas na Matias. Walisali na kumwomba Mungu awaoneshe ni upi kati yao anafaa kuwa mtume. Walipiga kura, ikamwangukia Matias. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza aya ya 15 hadi ya 20 inasimulia jinsi uchaguzi huo uliofanyika. Na sasa tusome somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane sura ya 15 tukianzia ile aya ya 9. Kama vile Baba alivyonipenda mimi, mimi niwapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya nawaamuru ninyi mpate kupendana. Wapendwa familia ya Mungu, leo tunapofanya sikukuu ya Matias Mtume, tumejulishwa jinsi alivyochaguliwa. Mitume baada ya kumwomba Mungu waliwapigia kura wale vijana wawili, Joseph na Matias, na ndipo akachaguliwa Matias kuwa mtume. Hii ni changamoto kwetu sote. Tujiulize, ni mara ngapi tunakumbuka kusali na kumwomba Mungu kabla ya kufanya maamuzi makubwa tunayohusu katika familia zetu, taasisi zetu, vikundi vyetu na jumuiya ndogo ndogo zetu. Kwa wanakanisa tujiulize, tunakumbuka kusali tufanyapo uchaguzi kama vile kwenye vyama vya kitume na halmashauri walei ngazi ya parokia au kigango, au tunawachagua watu kwa vyeo vyao au uwezo wao kifedha?
Tunahitaji watu hodari kama alivyokuwa Mtume Matias. Hali kadhalika viongozi wanaochaguliwa kwa upande wa serikali na vyama vya siasa. Mwaka huu tutafanya uchaguzi wa serikali za mitaa na mwaka ujao ni uchaguzi mkuu wa madiwani, wabunge na rais. Kwenye chaguzi hizo zote tuwachague viongozi bila kutazama sura, dini au watu wa rushwa wa aina mbalimbali. Tuwe makini na tuwachague viongozi makini, wenye sifa na walio na upendo kwa taifa na watu wote.